9:30, ikifika saa 9:30 nikirudi nyumbani, mi ni mwanamichezo. Kwa hiyo naweza leo nikafanya kazi ya kupaa, kutengeneza maua, nikatengeneza awamu ya kwanza nikayaacha, nikaenda zangu mazoezini saa 11, saa 12 nikirudi, kama muda unaruhusu natengeneza vesi moja. Yaani najitahidi kila siku angalau nitengeneze moja au mbili kwa siku. Kwa hiyo muda wangu wa kazi haunibani sana kwa sababu nafanya kazi mpaka saa 9:30. Kazini naenda kama kawaida na huku shughuli zangu za nyingine zinaendelea, natenga tu muda wangu. Kama leo Jumamosi nimeamua siku nzima nifanye kazi ya kupaka rangi. Hapa nimehamia mwaka 2021 mwezi wa 3. Mimi nina familia watoto 4, lakini pia nina watoto wa dada zangu 8 ambao mimi ndo mama yao sasa hivi. Kwa hiyo nategemewa na familia kwa ujumla. Kwa hiyo inabidi nijiongeze, ndio maana najituma kupita kiasi. Nimeajiriwa jeshi la magereza mwaka 1986 nikiwa mkoa wa Kagera, baadaye nikahama nikaenda mkoa wa Shinyanga. 95 nimehamia Dar es Salaam, 98 nikahamia ofisi ya makao makuu nikiwa kama operator wa radio, radio call wanasema zile mitaani wanasema over over. Kwa hiyo nimefanya kazi pale miaka 26, ambapo mwaka 2021 nikahamia mkoa wa Singida, kitengo hicho cha radio. Kwa hiyo nikaangalia mazingira, hizi kazi nilikuwa nazifanya hapo nyuma kwa kutengeneza vitu kama hivi, kama machupa hayo, natengeneza nauza. Kwa hiyo nikaona da, hapana, siwezi kukaa tu hivi hivi. Ngoja nitengeneze tena nione kama nitapata wateja. Naamini nitapata wateja hata kama sio kwa Singida, lakini naweza pia nikasafirisha kwa sababu nina wateja watatu ambao wako Dar es Salaam wanahitaji hii kitu. Hii kitu unaweza ukatumia hata kwenye harusi, kwenye kuweka kwenye zile meza za kupambia, labda mmeshapamba meza za chakula, unaweza ukatumia hizi kuweka kwenye harusi ukatumbukiza maua yako mle ndani. Kwa hiyo hapa najitahidi hapa nipate eneo zuri kidogo ambalo naweza nikatengeneza banda kwa ajili ya kutengenezea badala ya kutengeneza, kwa sababu hapa naona dining room nimeiua kwa ajili ya kuweka hii kitu, ya kutengeneza hivi vitu. Na mwingine mtu anaweza akanishangaa akakuta barabarani labda nimekiona kichupa fulani hivi nikaokota, mtu anakushangaa, huyu anaokotaje machupa, lakini kazi yake ndio hizi hapa. Hapa ni simenti ilibaki, unajua sisi wanani tunakuwa na uchungu na vitu, kwa hiyo iliyobaki simenti nimetengeneza hii kitu. Unaweza ukawekea kalamu ofisini au ukaipamba tu ukaweka mezani ukatumbukiza viua vyako. Hapa bado haijapakwa rangi. Pia ni mkulima, nina bustani za mboga mboga na bustani za maua ambazo nimepanda kwenye makopo, na labda tu nikwambie kwamba nina mwaka mzima sasa sijawahi kununua mboga ya majani. Natumia nguvu yangu na utenga muda wangu, natumia muda mchache sana wa kulala kwa sababu ninaamini hakuna aliyewahi kutajirika kwa kulala usingizi. Kwa hiyo naweza nikamaliza kutengeneza maua hata mawili matatu, nikatoka nje nikachomeka mpira kwenye bomba, nikamwagilizia maua yangu dakika 12, 15, kaingia ndani kulala. Na kuamka kwangu mimi naamka saa 11 kasorobo au saa 10:30. Nafanya ibada, nikimaliza na andaa watoto wanaenda shule. Baada ya hapo naenda zangu kazini. Mimi nimejenga mkoa wa Pwani, sehemu moja inaitwa Kibaha kwa Mfipa. Ndio nilipoweka makazi yangu kule kabla sijahamia hapa. Waajiriwa tusitegemee tu mshahara, mshahara hautoshi. Tunatakiwa tujitume, tujiunge kwenye makundi mbalimbali. Kule kwenye makundi kuna vitu vingi sana, unajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo nawashauri tu wajitume na wao. Kwa sababu kwa mfano kama mkoa wa Singida huwezi kusema anategemea mshahara peke yake. Kipindi hiki cha kilimo watu wamelima, ukilima nusu eka yako unapata hela ya kula. Tujitoe ili maisha yetu yaende sawa. Hili ni design ya boga. Natengeneza kwa kutumia, naweza kutumia cement au white cement. Lakini hili nimetumia cement ya kawaida ambayo haijachanganywa na mchanga. Utengenezaji wake hili unakuwa na kamba, unakuwa na mfuko au kitambaa ambacho sio kizito sana. Unatanguliza kamba chini ambazo ndio zimefanya kutoa hizi kona hizi. Kwa hiyo ukishaweka nani zile kamba chini, unaweka kitambaa. Alafu unaweka simenti. Kwa hiyo ile simenti unaikusanya kwenye kile kitambaa, inakuwa kama limfuko fulani ambalo limejaa. Unafunga, ukishafunga sasa. Lakini kabla hujaweka ile humu, nilitanguliza kopo ambalo ndio limefanya hii shape hapa ndani. Kwa hiyo lile kopo niliweka kwa design ya kuangalia chini. Chini yake nikaweka mchanga, alafu ndo nikaweka zile kamba, nikaweka kile kitambaa, nikaweka hivi. Baada ya kuweka kile kitambaa nikakivuta tayari.
Nikachukua zile kamba nikawa nazivuta na kufunga kwa kasi sana. Ndio hizi shape zote ni kamba ndio zimetengeneza hii shape. Hii ni design ya boga. Hapa bado nitalishape kidogo, hapa nitaliongeza simenti kuweka shape nzuri, alafu linapigwa rangi. Unaweza ukachagua rangi ya boga au kijani, au ukachagua rangi ya njano njano, ukachanganya njano na kijani kidogo ikawa kama boga fulani hivi. Ni nzuri sana, unaweza ukaweka mezani japokuwa ni zito, au ukatengeneza kama mtu anaweka oda, unatengeneza dogo dogo kwa ajili ya kuweka mezani. Hata hii ukubwa wake mezani linafaa. Hii ipo kwenye hatua ya mwisho ya kupakwa rangi. Hili hapa ni vesi ambayo inatengenezwa kwa kutumia puto. Unachukua puto, unalipuliza, ukishalipuliza unakuwa na gundi, unapaka gundi, unaweka, unatandaza magazeti. Yale magazeti unavyoweka, unaweka gundi, unaweka gazeti. Layer, unaweka layer ya kwanza mpaka zifike layer ya 5. Ukishafika layer ya 5 unaliacha linakauka. Likisha kauka linakuwa tayari ni gumu kwa sababu ya ile gundi, kwa sababu natumia gundi ya mbao ambayo naweza nikachanganya kidogo na white cement. Baada ya hapo unatoboa lile puto, unalitoa na yale makaratasi. Ukishatoa lile puto lile, zinabaki lile gazeti limekuwa kama kibuyu, unakuwa na uwazi kama hivi, japokuwa baada ya nani unaweza kuongeza kidogo. Kwa hiyo lile ukishatoboa pale tayari una koroga white cement, unatembeza kwa ndani, unaitembeza inatembea kwenye lile gazeti ambayo tayari liko nje. Unaliacha baada ya masaa 8 au hata masaa 24, inategemea na muda wako. Kama limekauka unakuja tena unaweka layer nyingine. Kwa hiyo hapa zimewekwa karibu layer 4. Unakoroga, unaweka, unazungusha, unapaka, unatumia nani brush pia unapaka paka vizuri ndani, ni ndani tu. Wakati huo ndani nje kuna zile gazeti. Ndio gazeti baadaye unazitoa. Ukishazitoa sasa ndio tunakuja kwenye process ya kupiga msasa na clear hizi kona kona. Unaweza ukajazia tena white cement, tayari unapaka rangi. Ni nzuri sana kuweka mezani, sio nzito, sio nyepesi. Hii hapa nimetengeneza kwa kutumia taulo. Hii bado hatua ya mwisho hapa nitapaka tena rangi ya mafuta. Nitaipamba kwa kutumia rangi nyingine kupitia kwenye hizi kona. Hii unatumia taulo na simenti. Taulo unaikuwa umeiweka kidogo kwenye maji, unaitoa simenti, unakoroga kama ile ya kutengeneza sakafu ya ndani, haina mchanga. Tayari unakuwa umeshaandaa kopo lako la kuweka hapa ili kuitengeneza hiyo. Kwa hiyo ili wakati liko kiwandani kule nje ya awamu ya kwanza linakuwa kwenye kopo ambalo liko hivi. Kwa hiyo sasa haya maua unayatengeneza tayari, umeshaweka, umeliweka taulo kwenye simenti, unayatengeneza haya maua kuziwekea shape hizi. Unatengeneza shape ambazo unataka mwenyewe. Unaweza ukatengeneza hivi au ukalifanya likawa hivi, na hili bado halijafika hatua ya mwisho, bado kuna rangi ya ndani, huku nitawekea rangi nyingine au nyeupe inaweza kabaki hivi, au ukatengeneza kama hayo unavyoyaona hapo, au kama hili hapa unatengeneza shape unayotaka wewe. Hii pia tengeneza kwa kutumia chupa. Chupa ya kawaida za maji za plastiki, hakitupi kitu hapa. Hii ni chupa ambayo nimeikata kimdomo chake, na hii ni chupa nyingine ambayo nimekuja nikaikata kimdomo, nikaivisha hapa, nikaichana chana, alafu unaiwekea maski, unafunga kutumia maski. Ukishatumia maski ile unaibana bana, alafu unawekea vile vitambaa. Unatumia vitambaa laini ambavyo si vizito sana. Unatumia gundi unavibandika. Baada ya hapo sasa unaanza unapaka. Hii imetumia white cement. Hii white cement unapakaza, unaweka layer ya kwanza kama hivi unavyoona. Hii hapa haijafika mwisho, ndio inakuwa kama hivi, haijakauka hii. Kwa hiyo bado inaendelea kutengenezwa, kuwekewa white cement. Baadaye inapigwa msasa, inalekwa vizuri. Ni nzuri sana kuweka mezani kwa ajili ya ua. Wenzetu wa China hawatupi kitu. Hii hapa ni kofia ya mtoto ambayo ilitupwa kwenye shimo la taka. Mimi nimeliokota, nimeitengeneza hivi hapa, bado nitaiwekea kitako iwe flat, nitaipiga msasa, nitaipiga rangi. Ni nzuri kuwekea ua mezani. Hii nitaitengeneza kwa ajili ya unaweza kuwekea vijiko au kuwekea maua. Hii nitatumia vizibo vya chupa ambavyo nitavipanga humu na nita decorate rangi ninazozitaka. Naweza nikaweka rangi ya mstari wa kwanza rangi ya kijani, mstari wa pili, au nikapiga rangi yote au rangi ya kupuliza. Itakuwa nzuri sana baadaye. Nakukaribisha tena uje ukague itakapokuwa tayari.